Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. Sisi wajibu wetu ni kuletea zile stories zote ambazo zinazidi kugonga vichwa vya watu, ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuhakikisha tunakujuza wewe ili upate kuenjoy kabisa, upate kuhappy kabisa. Sisi ndo wajibu wetu kuletea zile stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri. Lakini katika story ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kusogezea ni kuhusiana na story ya mwanadada mrembo mmoja ambaye alikuwa ni mpenzi wa Haji Manara, wa Manara, Haji Manara, mpenzi huyu ambaye anaitwa Rushayna. Yes, katika story ambazo zimezidi kutrend ni kuhusiana na mwanadada huyu Rushayna aliyekuwa mke wa Haji Manara. Rushayna hataki kabisa kusikia swala la ndoa mwaka huu, mwaka 2024, labda mwaka 2027 au 2025 ikiwa amepata hela. Yani yeye amesema kwamba hataki kabisa hata kuolewa wala hataki masuala ya ndoa kabisa ni katika mwaka huu wa mwaka 2024, mwaka 2024 hataki kabisa swala la ndoa. Tunaona Rushayna ni mwanadada mmoja hivi ambaye ana muonekano amazing, ana muonekano amazing na ana mvuto kiukweli, anavutia kiufupi kwamba yani Haji Manara alikuwa amepata bonge la mtoto, yani bonge la mtoto, bonge la pescad, lakini ndio hivyo akaja kachana. Rushayna ana muonekano fulani hivi amazing, anavutia kiukweli, umbo lake ni zuri sana, amejazia, amejaliwa kiufupi, yani amefungasha kweli kweli Singida Dodoma, yani amejaliwa Rushayna, lakini amefunguka rasmi kwamba hahitaji kabisa kusikia masuala ya ndoa, yani hahitaji kabisa ni masuala ya mapenzi, hahitaji kabisa, ni labda akipata pesa katika msimu huu, katika mwaka huu wa 2024 hataki kabisa kusikia masuala ya ndoa ya mapenzi, hataki kabisa kusikia, lakini anatamani, amesema kwamba anahitaji kuingia katika ndoa akiwa na pesa. Kwa sasa hivi anachokipigania sasa hivi anachokitafuta ni pesa, amesema anataka pesa tu, lakini akishazipata pesa basi anaweza kaingia katika masuala ya ndoa, lakini kwa muda huu hataki kabisa kusikia masuala ya ndoa kabisa, anachokitafuta sasa hivi ni pesa. Anafahamu kwenye mapenzi bwana, unajua mapenzi siku zote yani mapenzi kama hakuna pesa yani mapenzi hayanogi, lakini mapenzi yanakuwa mazuri pale ukiwa na pesa. Ukiwa na pesa basi una enjoy penzi kabisa, mapenzi yanakuwa ni matamu, mapenzi yanakuwa ni mazuri, lakini mapenzi pasipo pesa yani mapenzi yanakuwa sio mapenzi tena, inakuwa ni balaa. So Rushayna yeye katamani kabisa, katambua kwamba umuhimu wa mapenzi inabidi kuwe na nini, kuwe na pesa. Lakini pia wadada siku hizi wamekuwa na akili sana, wamekuwa wamejiongeza sana masuala mwanzo hapo mademu ma sister du walikuwa wakiolewa sana na wanaume wao wakiwa hawana kazi, alafu pia wakawa wanawategemea sana wanaume, lakini sasa hivi madada wengi sasa hivi washachangamka na washajitambua sasa hivi wafanye hivyo. Yani wadada siku hizi anapenda akaolewa na mwanaume, lakini naye wakati huo anaenda kuolewa akiwa na kazi yake ambayo anaifanya inamuongezea kipato. So ndio hiki hata Rushayna alichokifanya ambacho ameweza kuamua katika siku hii ya leo kwamba yani mapenzi hataki kuyasikia, lakini anatafuta kwanza pesa, na mpaka kuongea hivi anatamani, anahitaji kabisa kuingia katika ndoa, lakini akiwa na kazi zake ambazo zinamuingizia pesa. Unajua bwana, sometime mwanadada mmoja hivi anaweza kaingia kwenye upande wa ndoa akaolewa, lakini akawa hana kazi ya kuingiza chochote, yani hana kazi ya kumuingizia pesa, lakini mwisho wa siku mwanaume akaja akamtumia tu, baada ya kumtumia sharizika, labda amemchoka, afa anaamua kuachana naye, afa wakati huo anaachana naye sister, unakuta mwanadada huyu naye hana kazi, sasa maisha yake yanaanza kuwa ni magumu. So Rushayna alichokifanya yupo sahihi kabisa kwamba sasa hivi hataki kusikia masuala ya ndoa, yani yeye anatafuta pesa, yupo sahihi kabisa kwa sababu mapenzi ili yanoge lazima uwe na pesa, lakini kama huna pesa mapenzi hayawezi kanoge, itakuwa ni machungu sana, utayaona machungu hayafai kabisa. So alichokifanya yupo sahihi kabisa, uamuzi ambao ameweza kufanya yupo sahihi kabisa. Tunaona wakati anatoka na Haji Manara mapenzi yalikuwa ni moto kweli kweli, popote pale walikuwa wanapostiana sana kwenye mitandao, wanapostiana kweli kweli, posti zao zilikuwa zina trend kila kona, yani utamuona Manara kamposti Rushayna, kamposti kila kona, lakini tu ni baada ya mahusiano yao kuvunjika tu basi, mpaka sasa hivi tunaona yupo tu ametulia Rushayna, hataki shida kabisa, hataki shobo, ndio hivyo anasema anahitaji kutafuta kwanza pesa ili aweze kuweka maisha fresh, Alafu akishakwisha kupata pesa basi hapo anaweza kaingia katika ndoa. Ujue hapo sasa akiingia katika ndoa halafu ana michongo yake ambayo inamuingizia pesa, hapo hawezi kuwa na wasiwasi. Naamini kabisa kwamba hata kiachwa na bwana ambaye atakuwepo naye basi hana noma, hana shida, ataendelea kufanya maisha zake zile ambazo zinamuingizia pesa. So Rushayna ndo kaamua kufunguka hivyo, na uamuzi ambao ameufanya kiukweli ni big up sana, uamuzi ambao ameufanya ni mzuri sana kwake yeye, utamsaidia pia kwake itakuwa ni sehemu moja wapo ya kuingiza kipato cha pesa, yani maana ukimtegemea tu mwanaume afu wewe ukiwa ufanyi kazi uingize chochote, uingize pesa, mwanaume basi anaweza kafanya labda sometime akakuonea tu akakutumia tu, afu mwisho siku anakuja kuacha, alafu kiangalia huna kazi. So uamuzi ambao Rushayna ameweza kufanya ni uamuzi mzuri kabisa ambao ameweza kuchukua, ni uamuzi mzuri sana kwake, itakuwa ni faida kubwa. So wewe Ufikiria nini kuhusiana na uamuzi huu Rushayna ambaye ameweza kufanya? Tuma komenti yako hapo chini, dondosha hapo nasi tutaipitia na kisha tutakujibu. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote nawe endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa ni kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa bonge la mwamba. Shukran.